Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi David Silinde amesema katika kipindi cha miaka 2 tangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, serikali imenunua madume ya ng'ombe ya kisasa 366 yenye thamani ya shilingi milioni 878.4 ili kuboresha mifugo nchini. Silinde amesema hayo katika kata ya Dakwa kwenye halmashauri ya wilaya Mvomero mkoani Morogoro wakati wa hafla ya fupi ya kugawa madume 40 kwa vikundi vya wafugaji 20 ili kuboresha mifugo yao ya asili katika wilaya hiyo. Amesema Rais Dr. Samia amekuwa akifanya kazi nzuri kwa kipindi kifupi kwenye sekta ya mifugo akiwa na lengo la kuinua wafugaji nchini kwa kuwa na mifugo bora na kisasa. Namnukuu, Mheshimiwa Rais anapowanyanyua wafugaji anataka wananchi kuwa na maisha bora na amekuwa akihangaika katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Uwepo wa madume bora ya kisasa ya ng'ombe ambao wamesambazwa maeneo mbalimbali nchini. Ng'ombe wanaotokana na madume hawa watakuwa na nyama nyingi na kufungua fursa zaidi za upatikanaji wa nyama kwa wingi kwa ajili ya kuuza ndani na nje ya nchi. Hizi ni Kasi Update. Jina langu mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama KASI Media TZ.